Naam, uhali gani na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa kupitia chaneli yetu pendwa. Kwa siku ya leo tunayo taarifa kutokea kwa kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, na taarifa hii ni kuhusiana na uteuzi wa viongozi mbalimbali ambao wameufanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi walioteuliwa ni kama ifuatavyo: Bwana Salim Ramadhani Msangi, yeye ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, na kabla ya uteuzi huu Bwana Msangi yeye alikuwa ni kaimu, alikuwa amekaimu nafasi hiyo, na Bwana Abdul Athmani Mombokaleo yeye ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA, na kabla ya uteuzi huu Bwana Mombokaleo yeye alikuwa ni meneja wa Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano, Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL, na anachukua nafasi hii anachukua nafasi ya Bwana Musa Mbura ambaye yeye atapangiwa majukumu mengine kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa leo kutokea kwa kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Septemba 8, 2024, ikiwa ni Jumapili ya Septemba 8 mwaka 2024. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo hali ilivyo. Ni uteuzi ambao unaendelea kufanyika kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mwendelezo wa taarifa nyingine nyingi zaidi, endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu, lakini tukukumbushe tu ya kwamba endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare taarifa zetu ambazo tunaendelea kukuwekea kupitia chaneli yako pendwa. Mimi naitwa Manon na endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu, na hadi wasaa mwingine tuendelea kujuzana yale ambayo yataendelea kutufikia hapa mezani kwetu.